Naitwa Dr. John Danielson Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki. Nakumbuka wakati wa kampeni za kutafuta ubunge jimbo hili nilisema waziwazi kwamba kipaumbele changu cha kwanza kabisa itakuwa miundombinu ya barabara na kwamba hiyo kazi itakuwa ni endelevu. Wakati huo, wakati nafanya kampeni pia nilikuwa kwenye ziara zangu nilitembelea vivuko kadhaa, nikaona kwamba kuna umuhimu mkubwa kabisa wa kutengeneza vivuko kwanza, kwa sababu vivuko vingi vilikuwa vimekaa vibaya, lakini mbaya zaidi cha Songoro nikaambiwa kimefanya watu 8 wamekufa. Lakini kabla sijakaa sawa nikasikia tena kingine cha kule Sehela, mtu mmoja ameanguka amekufa. Jambo hilo linihuzunisha kidogo, nikasema ngoja nihangaike kidogo, nihangaike huku na kule. Baadaye nikazungumza na bwana mmoja anaitwa Ombeni, yuko Marekani lakini ni mkazi wa Meru. Tulizungumza kirefu, akaniambia aliona juhudi zangu na alitamani sana aniunge mkono. Nikamwambia kwa kweli natamani nianze kabisa kabisa kurekebisha vivuko, kwa hiyo kama unaweza ukaniunga mkono niunge ndugu yangu. Hakuzubaa, hakuchelewa. Baada ya muda kidogo nikasikia ametoa mifuko 100 kwa ajili ya kuanza kurekebisha vivuko hivyo ambavyo vinasumbua sana kwenye huku Meru, hasa wakati wa mvua. Viko vingi vivuko. Leo hii tumetoka King'ori, kule King'ori pia wamenikamata, kaniambia bwana kuna kivuko hiki kinahitaji matengenezo. Kwa hiyo kusema ile kweli swala la vivuko ni tatizo kubwa sana. Nichukue nafasi hii kushukuru sana Ombeni Foundation kwa moyo wao wa kutaka kushiriki kwenye maendeleo ya jimbo letu. Sasa hivi tunaamini kwamba baada ya jimbo kurudi Chama cha Mapinduzi, tuko kwenye mfumo, tuko chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, na rais ameonyesha njia kwamba anataka kubadilisha Meru nani nchi nzima, nchi yetu ina miaka 5, ameonyesha kabisa kwamba hii nchi sasa inakwenda kubadilika, kupanda viwango. Tukaona ni vizuri na sisi tuonyeshe kwamba tunatamani kuonyesha nguvu zetu. Kwa hiyo nikamweleza Ombeni azma yangu, akaniambia bwana, nitakusupport kwa mambo mengi tu, na la kwanza labda ni kutumia mifuko 100 ya cement. Nikamwambia asante na kushukuru sana. Lakini pamoja na mifuko ya cement aliniambia kabisa kwamba anataka tujenge na darasa la kompyuta hapa Meru kwa ajili ya jimbo letu. Lakini nichukue nafasi sasa kushukuru kwa msaada wa kwanza, huu mchango wa kwanza kwenye shughuli za maendeleo huku Meru. Mifuko 100 ambayo leo hii naikabidhi kwa mkurugenzi ndiye atakayehifadhi hivi vifaa. Tunajua waziwazi kwamba sasa hivi tuna pressure kubwa sana ya ujenzi wa madarasa. Kuna watoto 1600 hawana mahali pa kuketi na kusoma. Kwa hiyo tunahangaika kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa, na nitaruhusu mkurugenzi atumie simenti iende kwenye madarasa sasa hivi, halafu baadaye tutafanya replacement ili tutakapokuwa tayari kwenda kujenga vile vivuko tutanunua tu nyingine. Lakini mkurugenzi kwa uhuru kabisa, hii simenti na kukabidhi iende kwenye madarasa, tutaileta simenti nyingine ikae hapa kwa ajili ya kwenda kwenye kivuko ambacho wahisani wameelekeza mchango wao.
Upi wito wako sasa kwa wadau wengine ambao wako?
Wito wangu, maendeleo hayaletwi na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi wenyewe. Ndio maana siku zote kumekuwa na harambee huku na kule, ni kwa ajili ya kuonyesha nguvu za wananchi jinsi ambavyo zina impact kwenye maendeleo yao. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wadau wengine wahisani watusaidie kuhakikisha kwamba hasa kuhakikisha kwamba tunapata madarasa kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu society ambayo haijasoma, society ambayo haijaelimika ni sawa sawa na haipo. Na tungependa sana sana Meru yetu hii iwe na watu walioelimika, wenye kupata elimu ya kutosha ili tuweze kushirikiana pamoja kuleta maendeleo na kizazi kijacho. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Ruben Samuel Pallangyo, ni makamu mwenyekiti wa Ombeni Foundation. Leo tuna furaha sana kuwa hapa, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kutoa pia salamu za pole kwa ajili ya wananchi, hasa wa Sehela waliokuwa wamepata matatizo makubwa Na baadaye yakatufanya sisi tuweze kufika hapa na kwenda kuwasaidia katika ujenzi wa daraja.
Kwa jina naitwa Emersinya Pallangyo, ni mwakilishi wa Ombeni Foundation na Ombeni Safari. Sisi kama wadau na wafanyakazi wa Ombeni Foundation tumeona ni vyema kuchangia mifuko 100 ya sementi kwa ajili ya ujenzi wa madaraja ya Arumeru Mashariki, kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa madaraja ya Arumeru Mashariki, specifically lile daraja la Seela, kwa sababu tulipata simu kutoka kwa moja ya wakazi wa Seela, dada anayeitwa Beatrice, akatoa taarifa kwamba kuna mtu ameanguka darajani, ameumia vibaya, lakini baadaye alitoa taarifa kwamba huyo mtu amefariki. Ili maafa kama haya yasiendelee kutokea, tuliona ni vyema tumuunge mbunge wetu Danielson Pallangyo mkono kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa madaraja ya Meru ili maafa kama haya yasiendelee kutokea.